الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سورة هي SURATUL HUJURAAT. وإن طائفتان أو يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Tukaelezea adabu iliyopo katika aya hii, pia tukaelezea hukumu ya yule anayekuja na habari. Tukaelezea watu aina tatu katika hao wanaokuja na habari. Tumeelezea watu aina tatu katika watu hao. Mtu wa kwanza Ahmad, as-sadiq, ma hukmu khabarihi? Khabaruhu maqbul. Mtu mkweli, hukumu ya habari yake ni kwamba habari yake anayokuja nayo ni makbul. Mtu wa pili alfasiq, ma hukmu khabarihi? Nuthbituhu, nuthbitu hadhihi alkhabar au natathabatu. Natathabatu, farq baina nuthbitu ونتثبت. إذن حكم خبر هذا يتوقف عليه، يتوقف فيه حتى ننظر صدق هذا الخبر أو كذبه. Mtu wa tatu, naam Sheikh, الكاذب، ما حكم خبره؟ مردود. حكم خبر الكاذب مردود. إذن هذا كله في قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فسر الشيخ السعدي رحمه الله الفسوق بماذا فسر الفسوق؟ الفسوق صغائر الذنوب. أيوة، فسر الفسوق بصغائر الذنوب. طيب، أولئك هم الراشدون، اسم الإشارة أولئك يعود إلى من؟ يمردي ناني أولئك هم الراشدون، نكنا ناني هاو الراشدون، هذه الاسم الإشارة يعود إلى يعني الذين زين الله الإيمان في قلوبهم وحبب إليهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، هم الصحابة والصالحون، هم الذين الله سبحانه وتعالى زين الإيمان في قلوبهم. طيب، ثم ذكرنا قوله تعالى وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. إذا كنا هنا tumetaja pia maneno ya Sheikh Saadi kulingana na aya hii.
Kwamba Waislamu, makundi mawili ya Waislamu wanapopigana, Waislamu wengine wanatakiwa wapatanishe baina yao na wafanye sulhi baina yao kwa uadilifu. Si nafsi ya kupatanisha, bali inatakiwa iwe kuna uadilifu wakati ule wanapopatanisha, wasipondoke wakapendelea upande mmoja kuliko mwingine, hiyo itakuwa ni dhulma. Lakini wapatanishe kwa uadilifu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anapenda waadilifu. Leo tuna aya nyingine. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa' asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuqu ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Enyi mlioamini, wanaume wasiwadharau wanaume wengine, asa an yakunu khairan minhum, pengine wale waliodharauliwa wakawa ni bora kuliko wao. Wala nisaa'un min nisaa, wala wanawake wasiwadharau wanawake wengine, asa an yakunna khairan minhun, pengine wale waliodharauliwa pengine wakawa ni bora kuliko wao. Wala talmizu anfusakum, wala msitukanane. Wala talmizu anfusakum, wala msitukanane. Wala tanabazu bil alqab, wala msitane majina mabaya. Bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman, ubaya yani jina baya ni uasi baada ya kuamini. Bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman, jina baya kabisa ni uasi baada ya kuamini. Wa man lam yatub faulaika humudh dhalimun, na wasiotubia hao ni wenye kuzidhulumu nafsi zao. Wa man lam yatub faulaika humudh dhalimun, na wasiotubia hao ni wenye kuzidhulumu nafsi zao. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anakataza watu kudharauliana. Yaqulu Sheikh Saidi, wa hadha aidan min huquqi almu'minina ba'dihim ala ba'd, hii ni katika haki za Waislamu baadhi yao kwa baadhi nyingine. Alla yaskhara qaumun min qaumin, la yaskhar qaumun min qaum, wasidharau watu wanaume kuwadharau wengine, bikulli kalamin wa qawlin wa fi'lin dalin ala tahqiri al-akhi al-muslim, kwa kila maneno na vitendo ambavyo vinafahamisha kumdharau ndugu yako Muislamu. Fa inna dhalika haram, jambo hilo ni haram, la yajuzu, haifai. Wa huwa dalun ala ijabi sakhiri binafsihi, na hii inafahamisha jambo la dharau, linafahamisha mtu kujiona, huyo mwenye kumdharau mwenzake anajiona kwa nafsi yake. Na ujbu ni jambo la haramu, ujbu ni jambo, ni katika madhambi makubwa, mtu kujiona kwamba yeye ana ilmu nyingi, mtu kujiona kwamba ana mali nyingi, mtu kujiona kwamba ana hivi. Muislamu hatakiwi kuwa na ujbu. Kwa hiyo ile dharau, kumdharau mwingine, hii inaonyesha kwamba mtu ana ujbu kwa nafsi yake, kwa ni jambo la madhambi. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Yaqulu Sheikh Saidi, wa hadha wa asa an yakuna almaskhuru bihi khairan min as-sakhir, pengine yule mwenye kudharauliwa ni bora kuliko huyu mwenye kudharau. Wa huwa alghalibu walwaqi, na hii ndiyo mara nyingi inakuwa hivyo, mara nyingi sana inakuwa yule anayedharauliwa ni bora kuliko yule mwenye kudharau. Mara nyingi ni hivyo. Ukimwona mtu anamdharau mwenzake, hasa hasa mbele za watu, Ukimwona mtu anamdharau mwenzake, huyu nini, huyu hana ilmu, huyu kadha, huyu kadha, mbele za watu anamdharau mwenzake hivyo, basi mara nyingi inakuwa huyo anayedharauliwa ni bora kuliko huyo anadharau. Ndio anasema Sheikh Saidi, wa asa an yakuna almaskhuru bihi khairan min as-sakhir wa huwa alghalibu walwaqi' fa inna as-sukhriya la taqa'u illa min qalbin mumtali'in min masawi'il akhlaq. Ile dharau haitokani isipokuwa na moyo wenye kujaa tabia mbaya. Mutahallin bikulli khuluqin dhamim, moyo wenye kujipamba na kila tabia chafu. Mutakhallin min kulli khuluqin karim, moyo wenye kuepukana na kila tabia nzuri. Moyo huo ndio unaofanya mtu awadharau wenzake au amdharau mwenzake. Moyo ambao umejaa tabia mbaya, moyo ulioepukana na tabia nzuri. Walihadha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bihasabi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim, inamtosha kuwa ni mtu kuwa na shari kumdharau ndugu yake Muislamu. Bihasabi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim, inatosha kwa mtu kuwa na shari, ni mtu mshari, kumdharau ndugu yake Muislamu. Kila alivyo Muislamu haitakiwi mtu kumdharau. Idhan ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa asa an yakunna khayran minhun. Thumma qala ta'ala wala talmizu anfusakum, msitukanane, msiaibishane. Ai la ya'ib ba'dukum ala ba'd, la ya'ib ba'dukum ala ba'd, yani wasitie aibu baadhi yenu kuwatia aibu baadhi nyingine. Wallamzu bilqawl walhamzu bilfi'l. Wala talmizu anfusakum, allamzu inakuwa ni kwa kaul, kwa maneno, kumtukana mwenzako, kumwaibisha mwenzako kwa maneno, ndiyo allamz. Amma alhamzu bilfi'l, wailul likulli humazatin lumaza, hamzi ni kwa vitendo. Adhabu kali ni ya wale wenye kuramba visogo wenzao. Mtu akipita waambia mwenzako madha huwa, hawa ndio wale hawa. Hivi ni vitendo, husemi, lakini kwa macho tu au kwa vidole. Hadha hamz. Amma lams ni kwa maneno, ndio hii wala talmizu anfusakum, msitukanane au msiaibishane. Wakilahuma manhiyun anhu haram, alhamzu wallamzu, yote mawili yamekatazwa, ni haramu. Mutawaadun alayhi binnar, imetolewa makamio ya moto kwa wenye kufanya hamzi na lamzi. Wailun likulli humazatin lumaza, wailun, adhabu kali ni ya kila mwenye kufanya kitendo hicho cha kumwaibisha mwenzake au kusema maneno ya kumwaibisha mwenzake. Kama qala yaqula Sheikh, kama qala ta'ala wailun likulli humazatin lumaza. Idhan wala talmizu anfusakum, msiaibishane wala msitukanane. Wasummiya al-akhu al-muslimu nafsan li akhihi, ndugu muislamu ameitwa ni nafsi ni muislamu kwa ndugu yake. Lianna almu'minina yanbaghi an yakuna hadha haluhum kaljasadi alwahid, Waislamu wanatakiwe iwe hali yao ni kama mwili mmoja, kama tulivyosoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, almu'minu lilmu'min kalbunyani yashuddu ba'dhuhu ba'dha. Waliannahu idha hamaza ghayrahu aujaba lilghairi an yahmizahu, huyu akimwaibisha mwenzake kwa vitendo na yule naye akisikia atamwaibisha huyu kwa vitendo.
Fayakunu huwa almutasabbiba lidhalik, huyu wa kwanza anakuwa ni mwenye kusababisha hilo. Kwa hiyo Uislamu unakataza kila jambo ambalo litaleta kuchukiana baina ya Waislamu, bughdha baina ya Waislamu. Ya ayuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisaa asa an yakunna khairan minhun. Dharau, jambo la dharau ni jambo la maasiya. Haitakiwi Muislamu kumdharau mwenzake, haitakiwi Muislamu kumwaibisha mwenzake, haitakiwi Muislamu kumuita jina baya mwenzake. Idhan fayakunu huwa almutasabbiba lidhalik. Wala tanabazu bil alqab, msitane majina mabaya. Wala tanabazu bil alqab, ay la yu'iru ahadukum akhahu wayulaqibahu au wayulaqibuhu bilaqabin yakrahu an yuqala fihi, haifai mmoja wenu kumtia aibu mwenzake na kumuita jina ambalo analichukia kuitwa kwa jina hilo, jina ambalo yeye mwenyewe anachukia kuitwa kwa jina hilo. Wa hadha huwa tanabuz, hii ndiyo maana ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tanabazu, msitane majina la mabaya. Wa amma al-alqabu ghairu al-madhmuma fala tadkhul fi hadha, ama zile laqab ambazo si za kashfa, hizi haziingii katika aya hii. Al-laqab kama yaqulu ulamau nahwi, ma ash'ara bimadhin au dhammin, ni jina ambalo linafahamisha sifa au kashfa kwa mtu. Hii inaitwa laqab. Al-laqab ma ash'ara bimadhin au dhammin, jina ambalo linafahamisha sifa au kashfa kwa yule mtu. Hii ndiyo laqab. Kwa hiyo msiitane majina hayo mabaya. Wala tanabazu bil alqab, wala msiitane majina mabaya. Bi'sa lismu alfusuqu ba'da aliman, bi'sa lismu alfusuqu ba'da aliman, jina baya kabisa ni uasi baada ya iman. Jina baya kabisa ni uasi baada aliman, ay bi'sa ma tabaddaltum anil imani wal amali bisharaihi wama yaqtadhihi bil i'radi an awamirihi wa nawahihi bismi alfusuq wal isyan alladhi huwa at-tanabuzu bil alqab. Hiyo maasi baada al-iman ndio hiyo kuitana majina mabaya. Bi'sa lismu alfusuqu ba'da al-iman, ay bi'sa ma tabaddaltum 'an al-iman wal 'amal bi shara'ihi wama yaqtadhihi bil i'rad 'an awamirihi wa nawahihi bismi al-fusuq wal isyan. Mtu alikuwa ni mumin wamuita fasik, mtu muislamu wamuita fasik, kumbe hana ufuska wowote anaofanya. Bi'sa lismu alfusuq ba'da al-iman. Waman lam yatub, wasiotubia, faulaika humu dhalimun, hao ni wenye kuzidhulumu nafsi zao. Wa hadha huwa alwajibu ala alabdi an yatuba ila Allahi ta'ala, wajibu kwa mtu ni kutubia kwa Allah mtukufu. Sasa asiyetubia ni kwamba ameidhulumu nafsi yake. Hadha huwa alwajibu ala alabdi an yatuba ila Allahi ta'ala wa yakhruja min haqqi akhihi almuslim biistihlalihi walistighfar walmadhi muqabalatan ala dhammihi. Alikuwa akimkashifu, alikuwa akimwaibisha, sasa iwe anamsifu yule. Kama mtu alikuwa akimkashifu mwenzake, tauba ni kutubia kwa Allah na iwe anamsifu sasa yule mwenzake. Hadha huwa maana wa yakhruja min haqqi akhihi almuslim biistihlalihi walistighfar, kumwombea kutaka maghfira Na kumsifu yule ambaye alikuwa akimwaibisha, na kumsifu muqabalatan ala dhambihi, kwa mukabala wa ile kashfa yake aliyokuwa akimkashifu. Ile ya kwanza aliyokataza Allah, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Yaqulu Sheikh As-Sa'di rahimahullah, fannasu qisman, watu wako aina mbili. Dhalimun linafsihi ghairu taib, kuna mwenye kuidhulumu nafsi yake ambaye si mwenye kutubia. Dhalimun linafsihi ghairu taib wa taibun muflihun, na kuna mwenye kutubia mwenye kufaulu. Dhalimun linafsihi ghairu taib wa taibun muflih, kuna mwenye kuidhulumu nafsi yake ambaye huyu si taib. Kama mtu amefanya maasi alafu hakutubia, huu ni kwamba dhalimun linafsihi. Anatakiwa mtu anayefanya maasi haraka haraka atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, taubatan nasuha iliyokamilika masharti yake matano, haraka haraka. Kullu bani adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kila mwanadamu ni mwenye kukosea, ni mwenye kunasibishwa na makosa. Bora ya wenye kukosea ni wale wenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu anapofanya madhambi haraka haraka anatakiwa atubie kwa Allah ili Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe madhambi yake. Hadha huwa almuflih, huyu mwenye kutubia ndiye mwenye kufaulu. Amma dhalimun linafsihi wa ghairu taib, hadha lam yuflih, huyu hajafaulu ambaye ameidhulumu nafsi yake kwa maasiya na hajatubia. Wala thamma ghairuhuma, hakuna mtu mwingine wasiokuwa hao. Idhan imma dhalimun linafsihi ghairu taib wa taibun muflih, hawa ni watu wawili. La thamma ghairuhuma, hakuna mwingine isiyokuwa hao. Na aya za tauba ni nyingi Allah subhanahu wa ta'ala anazoamrisha watu watubie baada ya kufanya madhambi. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha watubu ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Aya nyingi Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha tauba baada ya maasiya, na kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake, baada ya tauba Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe mtu na kumuongezea thawabu yale madhambi yake aliyoyafanya akatubia, Allah anayebadilisha yakawa ni thawabu. Hii ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake kwa wale wenye kutubia, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Furqan, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, isipokuwa aliyetubia akafanya amali njema akamwamini Allah akafanya amali njema, hao Allah subhanahu wa ta'ala anawabadilishia zile dhambi zao, anazibadilisha kuwa ni thawabu. Katika fadhila za Allah na rehma zake na fadhila za ibada hii ya tauba. Thumma qala Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta fakarihtumuh wattaqullah inna Allaha tawwabur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala katika tafsiri ya aya hii anasema, enyi mlioamini jiepusheni sana na dhanna. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, enyi mlioamini jiepusheni sana na dhana, kudhania watu vibaya. Inna ba'dha dhanni ithmun, Kwani baadhi ya dhana hizi ni madhambi. Inna ba'dha dhanni ithm, baadhi ya dhana ni madhambi. Wala tajassasu, wala msichunguzane, wala msipelelezane. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala baadhi yenu wasiwasengenye baadhi nyingine. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita, hivi anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake hali ya kuwa ni mfu? Fakarihtumuhu, jambo hilo mnalichukia, kwa hiyo chukieni na kusengenya. Ikiwa mnachukia kula nyama ya mfu, basi chukieni pia kusengenya. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita fakarihtumuhu wattaqullah inna Allaha tawwabur rahim. Mcheni Allah, kwani Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa rehma. Yaqulu Sheikh Saidi rahimahullah, naha Allahu azza wa jalla an kathirin min adh-dhanni as-sayyi bilmu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza dhana mbaya, dhana mbaya kuwadhania Waislamu. Haithu qal inna ba'dha dhanni ithmun, kwani baadhi ya dhana ni dhambi. Wadhalika kadhanni alkhali min alhaqiqati walqarina, ile dhana inayoepukana na uhakika na dalili yoyote. Hii ni dhana mbaya, wamdhania mtu vibaya na huna dalili yoyote, huna uhakika wowote, basi tu wamdhania vibaya mtu fulani katika Waislamu. Wakadhanni su alladhi yaktarinu bihi kathirun min alaqwal wal af'ali almuharrama, dhana mbaya ambayo inakutana na maneno mengi na vitendo vyenye kuharamishwa. Fa inna baqaa dhanni sui bilqalbi la yaktasiru sahibuhu ala mujarradi dhalik bal la yazalu bihi hatta yaqula ma la yanbaghi wa yaf'ala ma la yanbaghi. Sheikh Saadi anasema ile kubakia dhana mbaya katika moyo wa mtu haitafupishika hapo tu yule mwenyewe, bal la yazalu bihi, bali ataendelea na dhana mbaya hata yaqula ma la yanbaghi, mpaka atasema maneno yasiyotakikana, wa yaf'ala ma la yanbaghi, na atafanya pia vitendo visivyotakikana, kwa sababu ile dhana mbaya iko katika moyo wake. Wa fi dhalika aidan isaatu dhanni bilmuslim wa bughdhihi wa adawatihi alma'muri bikhilafiha minhu. Katika hayo ni kumdhania vibaya Muislamu na kumchukia na kumfanyia uadui Muislamu. Kwa hiyo ni jambo alilolikataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhana mbaya ambayo haina karina yoyote wala haina dalili yoyote wala haina uhakika wowote. Na dhanna ndiyo hiyo. Dhanna mara nyingi inakuwa haina dalili wala karina yoyote. Adhannu ni dhiddu al-yaqin. Al-yaqin ni kuwa jambo una uhakika nalo, lakini adhann hii la ibrata bidhann. Wala tajassasu, wala msichunguzane, ay la tafshu an aurati almuslimin, msipeleleze aibu za Waislamu, wala tattabi'uha, wala msifuatilie fuatilie. Wada'u almuslima ala halihi, mwacheni muislamu kwa hali yake. Wastamilu taghafula an zallatihi, tumieni kughafilika na zile yale makosa yake madogo madogo, allati idha fatashat au idha futishat dhahara minha ma la yanbaghi, ambapo yakitafutwa madhambi hayo madogo madogo hudhihiri kwake yasiyopatikana, lisilotakikana. Msichunguzane aibu zenu. Hii ni kuchunguza Kuna wale wanaofanya mambo kwa dhahir, wale wanaofanya mambo maasi kwa dhahir, mambo yasiyotakikana kwa dhahir, wale kuwasema si vibaya, sababu ni mujahiruna bil maasiya, wanafanya maasi ya wazi. Sasa wale kuwasema sio vibaya, wala sio kuwachunguza. Hukuchunguza ni wazi, watu wanafanya wazi mambo ambayo hayatakiwi. Sasa ile si tajassus. Lakini tajassus ni mtu afanya maasi labda kwa kujificha, wewe enda kumchunguza chunguza, huyu avuta sigara au vipi huyu, mbona akiingia chooni natafuta sauti sauti, wachungulia sasa chooni avuta au vipi huyu? Hiyo tajassus. Kama una hisia kwamba labda muite kando umpe nasaha, lakini kutangaza kwamba fulani bwana avuta sigara, nasikia harufu mimi katika mashati yake, harufu si dalili. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala baadhi yenu wasiwasengenye baadhi nyingine. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, baadhi yenu wasiwasengenye baadhi nyingine. Walghiba, qala an-nabi kama qala an-nabi sallam, dhikruka akhaka bima yakrah. Ghiba, kusengenya, ni kumtaja ndugu yako kwa jambo analolichukia, wala ukana fi, hata kama analo. Dhikruka akhaka bima yakrah, alghiba ni kumtaja ndugu yako kwa jambo analolichukia. Baadhi ya masahaba akamwambia Mtume, araaita in kana fihi ma aqul, wasemaje, waonaje Mtume akiwa analo kweli hilo ninalolisema? Qala faqad ightabta, ndio umemsengenya. Wa illam yakun lahu ma aqulu, kama hana, faqad bahata, umemzulia. Ikiwa analo kweli umemsengenya, ikiwa hana umemzulia. Yote yote ni madhambi. Dhikruka akhaka bima yakrah, kumtaja ndugu yako kwa jambo analolichukia, walau kana fihi, hata kama analo, ndiyo kumsengenya. Thumma dhakara mathalan munaffiran anil ghiba faqal ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, je, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake hali ya kuwa ni mfu? Fakarihtumuh fashabbaha akla lahmihi maitan almakruh linnufusi ghayat alkaraha biightiyabihi. Allah hapa amefanya tashbih, amefananisha kula nyama ya mfu, kula nyama ya ndugu yake mfu, ambako nafsi inachukia, mwisho wa kuchukia jambo hilo. Amelifananisha jambo hilo kwa kusengenya. Fakama annakum takrahuna akla lahmihi khususan idha kana maitan faqida ar-ruh, fakadhalika faltakrahu ghaibatahu au ghibatahu wa akla lahmihi maita. Kama mnavyochukia kula nyama yake hali ya kuwa mfu hana roho, pia chukieni kumsengenya na kula nyama yake hali ya kuwa yuko hai. Mnachukia kula nyama yake hali ya kuwa ni mfu, pia chukieni kula nyama yake hali ya kuwa yuko hai. Kumsengenya mtu ni kula nyama yake hali ya kuwa yuko hai. Sawa? Kwa jambo la kusengenya ni katika madhambi makubwa, ni katika madhambi makubwa Muislamu kumsengenya Muislamu mwenzake. Lakini maulama wanasema kuna watu sita yajuzu kuwasengenya, yajuzu kuwasengenya na haitwi kusengenya, haitwi kusengenya watu hao sita waliotajwa. Kuna watu sita wametajwa, ukiwasema hawa si kusengenya, kama alivyosema yule alqail, alqadhu laysa bighibatin fi sittatin, alqadhu laysa bighibatin fi sittatin mutadhallimin wa mu'arrifin wa muhadhiri wa mujahirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari. Hawa ndio watu sita. Alqadhu laysa bighibatin fi sittatin Mutadhallimin wa muarrifin wa muhadhiri wa mujahirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari. Mtu wa kwanza ambaye yajuzu kumsema na si kusengenya, mutadhallim, mtu mwenye kudhulumu. Mtu anadhulumu watu, huyu unamsema ili kutahadharisha watu na huyu dhalim, au unakwenda kwa hakim kutaka hukumu ya huyu dhalim, si kusengenya. Uenda kumshtaki kwamba fulani amenidhulumu mali yangu, fulani aishi mahali kadha. Sasa ile kutaja vile si kumsengenya, ni kutahadharisha watu na dhulma zake. Mutadhallim. Wa muarrif, na mwenye kumuarifisha mtu. Wa muarrif, mwenye kumuarifisha mtu. Taarifu yake mtu ni bubu fulani, bubu ni fundi kapenta mahali kadhaa. Sasa huyo ni kwamba ndiyo taarifu yake, ndiyo maelezo yake. Unataka kumwelezea, husemi hivyo kwa sababu ya kumwaibisha kwamba ni bubu au ni chongo au ni hivi, la, ni taarifu kwamba fulani ni fundi mzuri, ni bubu, yuko mahali kadhaa. Hukusudii kumwaibisha. Mshanifahamu? Hii si kumsengenya. Wa muhadhirin, na mwenye kutahadharisha watu na mtu kadhaa. Watahadharisha watu na mtu kadhaa ni mzushi, ni hizbi fulani, ni hizbi, msimsikilize. Fulani ni mzushi, msimsikilize. Hadha tahdhir, si kumsengenya. Nafahamu? Hii ni kutahadharisha watu na watu namna hiyo, si kusengenya. Wa mujahirin fisqa, na mwenye kudhihirisha maasiya. Mtu anadhihirisha maasi, anakula miraa wazi wazi, mtu anaimba wazi wazi majukwaani, ukimsema huu si kumsengenya. Wa mujahirin fisqa, mwenye kudhihirisha maasiya. Wa mustaftin, na mwenye kutaka fatwa. Mtu anakwenda kutaka fatwa, mtu fulani kafanya hivi kafanya nini, fatwa yake. Si kusengenya. Unataka fatwa ya yule mtu uliyemuona anafanya jambo kadhaa. Umemuona mtu avuta sigara, nini hukumu ya sigara? Mtu fulani kavuta sigara, unataka fatwa kwa shekhe mwana wa chuoni. Si kumsengenya huko, bali unataka fatwa. Wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari, na mwenye kutaka usaidizi katika kuondosha munkar. Anataka usaidizi, jamani, kuna watu mmeona kadha kadha kadha, nataka mnisaidie tukitende tukaondoshe munkari ule. Nimeona vijana fulani pale wanavuta bangi kadha kadha kadha, twendeni tuka. Huyu anataka msaada kuondosha munkar, si kuwasengenya. Hawa watu sita wanasema si kusengenya. Alqadhu laysa bighibatin fi sittatin mutadhallimin wa muarrifin wa muhadhiri wa mujahirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari. Thumma qala Allah subhanahu wa ta'ala wattaqullah inna Allaha tawwabur rahim. Al-Hasan al-Basri التابعي الكبير يقول أترغبون عن ذكر الفاجر؟ أترغبون عن ذكر الفاجر؟ Nyinyi mnachukia kutajwa fajir, mtu muovu. Udhkuruhu bima fihi kay yahdhara an-nasu minhu. Udhkuruhu bima fihi kay yahdhara an-nasu minhu, mtajeni huo uovu alionao ili watu watahadhari naye. Atarghabuna an dhikri al-fajir, mnachukia kumtaja mtu muovu, mtajeni, kuonesha kwamba si kumsengenya huyo mtu muovu. Wattaqullah, mcheni Allah, inna Allaha tawwabur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kutubia, mwingi wa kusamehe madhambi, mwingi wa rehma. Wazi hadha. Na ndio maana maulama arrabbaniyun wanataja watu waovu, wanataja mubtadia, wanataja hizbiyin, kuonesha kwamba si kumsengenya fulan hizbi, msichukue ilmu kwake.
Na hii ni kwa athari ya Ibn Sirin, inna hadha alilma din fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, fulan ni mubtadi', msichukue ilmu kwake. Inna hadha alilma din fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Hii ni kwa maslahi ya dini, si kumsengenya. Na ndio maana ulama uljarh wa ta'dil wanawataja wale madhuafa, wanawataja wale ambao hawafai kupokea hadithi. Ahadithu baqiya laysat naqiya fakun biha ala taqiya. Ulama uljarh wa ta'dil wakisema hadithi za huyu Baqiya ibn al-Walid, mmoja katika maruwati ambao hawafai kupokea hadithi zao. Ahadithu baqiya laysat naqiya fakun biha ala taqiya. Na wengi wengi wametajwa na maulama uljarh, fulan dhaif, fulan laysa biqawi, fulan layyin, kwa kutaja hasa majina, si kusengenya. Hii si kusengenya. Hadha wadhih, wallahu a'lam.